Jumatano ya wiki hii kulikuwepo na mchezo wa ligi kuu ya Tanzania bara kati ya Simba na Kagera Sugar, na mchezo ulimalizika kwa Simba kufungwa bao 1-0, na hii ikapelekea Simba kupoteza alama tatu muhimu. Sasa kuanzia siku ya jana ukipitia mtandaoni ilikuwa ni vicheko, mashabiki wa Yanga unafahamu kabisa watani hawa wakaanza kuwatania Simba, kuwacheka, na unaelewa ikitokea Simba imefungwa basi lazima Yanga na mashabiki wake waanze kuitania, lakini pia ikitokea Yanga imefungwa au kupoteza mchezo wote lazima mashabiki wa Simba waanze kuwashambulia Yanga. Kwa hiyo siku ya jana ilikuwa ni siku mbaya sana kwa mashabiki wa Simba kupoteza alama tatu, lakini pia kushambuliwa mitandaoni na mashabiki wa Yanga. Sasa leo kulikuwa na mahojiano pale Wasafi FM kupitia kipindi cha Sports Arena, na alikuwa akihojiwa msemaji wa klabu ya Yanga Haji Manara. Unafahamu Haji tambo zake, na jana ukipitia kwenye peji yake kwa asilimia kubwa kabisa alikuwa akiwashambulia Simba baada ya kufungwa. So leo alikuwa anafanya mahojiano pale kupitia kipindi cha michezo kile cha Sports Arena, na katika mahojiano yake kuna ahadi bwana Haji Manara ameitoa. Naomba usikilize hapa.
Wanachama na washabiki hawezi kusubiri, na ndio maana mimi nikisikiaga vichekesho na mambo ya kikatuni katuni kama wanaosema unajua Yanga washazoea kuongoza raundi 12, baadaye maisha kukariri. Yanga hii tukikosa ubingwa mimi nahama nchi.
Kwenye hicho unachokiongea,
Naondoka na uraia na yani mimi nachana pasipoti nachana kitambulisho.
kwenye hicho unachokiongea Haji,
Manara, Yanga ikosa ubingwa tumekufa, tumelogwa, kwa tufungwa mechi 4. Yani sisi tumekaa tu.
Unajua
Yanga imekaa 4 years haina ubingwa. Wanachama na washabiki hawezi kusubiri, na ndio maana mimi nikisikiaga vichekesho na mambo ya kikatuni katuni kama wanaosema unajua Yanga washazoea kuongoza raundi 12, baadaye maisha kukariri. Yanga hii tukikosa ubingwa mimi nahama nchi.
Kwenye hicho unachokiongea,
Naondoka na uraia na yani mimi nachana pasipoti nachana kitambulisho.
kwenye hicho unachokiongea Haji,
Yanga ikosa ubingwa tumekufa, tumelogwa, kwa tufungwa mechi 4. Yani sisi tumekaa tu.
Unajua.
Nadhani umemsikiliza msemaji wa klabu ya Yanga Haji Manara akiweka ahadi hapo kwamba ikitokea Yanga imekosa ubingwa basi yeye atahama nchi. Atahama nchi na kwenda kuishi nchi nyingine ikitokea tu Yanga imekosa ubingwa. Wanasema kwamba maneno haya lazima yatadumu. Kwa hiyo ikitokea pengine Yanga imekosa, watu watamuuliza Haji Manara, vipi mpango wako kuhama nchi bado upo au umegairi? Kwa hiyo ndio hivyo, Haji anajiamini kabisa kwamba timu yake itabeba ubingwa na amelizungumza hilo kwa ujasiri kabisa. Sasa labda nikupe tu msimamo wa ligi hii ligi ya Tanzania bara mpaka sasa hivi tufahamu tu umekaaje msimamo. Nafasi ya kwanza ikiwepo Yanga na alama 35, lakini nafasi ya pili Simba na alama 25, nafasi ya tatu Mbeya City ikiwa na alama 22, nafasi ya nne Azam FC ikiwa na alama 21, nafasi ya tano Polisi Tanzania FC ikiwa na alama 18, nafasi ya sita Namungo FC ikiwa na alama 17, nafasi ya saba Coastal Union ikiwa na alama 17 vile vile, nafasi ya nane Dodoma Jiji ikiwa na alama 17, nafasi ya tisa Kagera Sugar ikiwa na alama 16, nafasi ya 10 ni KMC ikiwa na alama 15, nafasi ya 11 Geita Gold hii na alama 13, Mbeya Kwanza nafasi ya 12 na alama 12, Mtibwa Sugar nafasi ya 13 na alama 12, nafasi ya 14 Ruvu Shooting ikiwa na alama 11, nafasi ya 15 Police Prisons ikiwa na alama 11, na nafasi ya mwisho ambaye anashika mkia huyu nafasi ya 16 ni Biashara Mara United ikiwa na alama 10. Kwa hiyo huu ndio msimamo wa ligi na umemsikia hapo Haji Manara akizungumza. Tuambie maoni yako ni yapi, lakini pia kubwa kabisa endelea kusalia SNS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba.
Oh yeah.